Wafikiri angani sahihi ama ushauri uja ambao ulavize kuwagamba malika we Afrika wakunga kwaisangalaza wakaita sofulo za kwaise kukaula ndima egu kukaula maisha? Ijo swali la kwanza. Ya kaidi china diunganisha chagamba kwa upande wenyu ama kwa upande wako ona ihuha kiasi gani kiupande wa kifedha ama mapesa kwa malika we Afrika kuita sofulo enga Dubai na China?
Kitu cha kwanza, Uncle Bwani, kuita kufosa Kakuma au kufosa Afrika, chilonge Afrika kwa sababu chinakanda Kakuma ni kamba chawataka wandu viva, chigambe Afrika. Kula vijana Afrika kuita kutawano boda kama chigambe mfano China, Dubai na sehemu nduhu sikosa male ni chintu chedi sana ambacho kwa kijana yoyose uja akungwajamanye viba hivyo. Kiasi cha kufoseza haja na kuita huko ambako kungawite ukakaule maisha, yategemea viba, lakini kuliko wewe upahingwe kama kifano, let's say mfano mie egu na sibinda shule yose kwa sababu kipindi cha mina ni haja na nkasoma viba hivyo. Sibinda shule yangu alafu sina safari yoyose ija kuta sehemu yoyose ija, sipata opportunity ya kumtoera mtu simu kuno Marekani, labda igambe mame au shangazi au ni abobo au ni mtu yoyose. Sasa nimtoere simu nunge mapesa ya kuja male kila siku male viba, kwamba kila siku nimtoere simu nimgambe ti naunga shilingi 5 ntumire, shilingi 10 ntumire, nikagwire chindu nije sande kutenda hivyo viba.
Okay.
Na kuchino ambacho nkwanja manya bwana nimtoere simu nimgambe bana, ndugu yangu tegereza mie na dream viba na ndoto ya kuita sehemu fulani au na kila mtu ana dream yake chilonge chindeni. Afrika kijana yose ana dream viba hivi. Kwa hiyo dream hiyo unaikala tu kwamba ukikala tu ndani mwe nyumba tu wengojeza mwe nyumba haude kuipata viba hivyo. Kwa hiyo kiasi cha kupata cha kuita huko ni passport yako tu kwanza. Passport ni muhimu zaidi.
Okay.
Kwani passport ni muhimu zaidi. Sio na mie ni mndani mwe Dubai, nkingira mndani mwe Dubai sibwira Wahindi ambao waanzie maisha ya hasi waitire kuja mtu kaita kuja mapesa na hana mali, lakini kaingira mndani mwe Dubai kakaula kaula kwa sababu kamanya na connection viba connection kila chintu connection viba hivi kila chintu connection ikala vi kama kimfano mie vino silonga vino siwabasi wagavi wagosi ha bana nao silonga kachiluga chizigula viba hivyo silonga kaluga chizigula kwani va wagosi ha bana Afrika chifoseni chiteni chikakaule maisha chitendeni vino egumi basi zemie namkani basi mkanigavi jomba ama bobo ama vinetu kulonga vino na vino bana mi uwezo sina male lakini mina yani na moyo wangu naunga kuita lakini uwezo sina male waniva mie kungu idea connection ndo maana kugavi connection kuna connection viba hiyo hata kuna kijana yake kwa maneno ambayo mimi nimkire viba hivyo kwa maneno ambayo nilongere viba hivyo na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anafanikiwa vile mnapezeza situmira chidodo sina vipo chinana chikufae bwani va. Kwa hiyo ni hivyo connection ni kale viba kwa panto ya simu Mungu si ha mimi sivyo vino moja mbili tatu, lakini mie nina shida ya vino na vino, yani wanielekeza kwamba bana mimi nina shida ya vino, kama ni passport, kama ni nauli, kama ni sehemu ya kuikala mbwani, wanigambira bana nina vino na vino. Ndio maana mimi kuna video yangu ya mwisho nilongere gambire vihi vijana hamnuzize mwanza kumtukana hamnuzize mali wamaanisha bwani.
So Kwa hiyo nywe aho jibu ijo mwizire najo cha swera he point ino ya swali da kaidi ambayo chigambire kiuwezo ama ki upande wenyu mwonekala vihi kifedha ya kwamba wategemee ku labda mndu adahaka toa simu kulanga kukaula usaidizi kutokamana na swala ijo. Ijo ni jibu denyu.
Yes, wataona hano kuna vijana
Na Na upande wa swali ambajo nilitanguliza kwamba ushauri wenyu je wisawa, mwilongera vihi kuhusu kulawana na longejo ya kwamba ushauri wenyu mulavize muwona wisawa kiasi gani? Na nachikaomba kiasi labda mkajibu mwite na nani mchihe majibu ya nani, yani myajihize sono yagaluse matali sana kutokamana na muda wenyu mgamba hano hachimanyize wachiha limit gani.
Yeah. Yani maswali yenyu majibu yake kama vino nkumihani mie vihi namahani vino kwamba msawi ni passport tu.
Yeah. Okay.
Waniva, eh? Kwa sababu passport ni yo usawi vihiba hivyo, lakini unalekana na passport pia kuna connection vihiba hivyo.
Okay.
Hano sisewera mfano wa Wahindi, kwa sababu Muhindi akafusa kuja kafusa na shilingi 5 zake mu mfuko tu ambazo anazo vihiba, amanyize kwamba zino hano lazima vihiba hivyo, lakini ana connection tayari vihiba uko akwita kapata kale connection bwana, sehemu ya kuja, sehemu ya kugona na nauli yake mfukana nayo vihiba hivyo adiva haluse niyo kulonga kwamba katika muuzigula uno au mu Afrika uno ambaye chiumo kuna vijana wengi sana wapata opportunity za kupata mapesa wayasizigira vihiba hivyo mapesa hayo ambao wakupata au watumira chuo kuno wa Marekani na wakumbuka wayatumie kwenye opportunities zino kulonga vihiba hivyo.
Sawa.
Waniva vedi, eh?
Chimpata ni kwa aho au labda mnachiha ruhusa ya kuendelea na mauzo. Chagamba kwamba wona kama kuhitula sofulo, yani chamaanisha isi kuivozi chizwere achizwere kwa uzigulo no haluse chagamba ni isi lakini sofulo. Wona enga kuhitula sofulo kwa daha kuka wagalusa malika kuzenga maisha mapya na yakoyandamira. Naho kwambwani ushauri Dubai, China na Tanzania na sio sofulo za magharibi?
Kwanza tusore mfano wa Dubai. Dubai ni sehemu ya biashara nkulu sana.
Sawa, tuendelee.
Chisore mfano wa Dubai. Dubai wajamanya wana programu zao mpaka usevino kujamanya kazi na Watanzania. Ndio maana mesikana hichi zino zimbili za tangona Dubai na Tanzania kwanza, alafu masaha 4 au 5 ya ndege kula wa Dubai mpaka Tanzania.
Okay. Tanzania.
Waniva, eh? Alafu chintu chimanga nacho ambacho nichionire mbwani, simu zino zose nyingi sana zikutoka mndani mwe Tanzania za la Dubai. Kuna vindu vingi sana vikulawa Dubai vikiza Tanzania. Kuna kijana mfano ambaye ni mbwe yangu akutangwa Nero, akwikala Nairobi, akwitangwa Mastafula, akwikala Dubai. Mo wiki asafiri mara mbili au mara tatu na ndege ya Tanzania, akwita Tanzania engera mndani mwe Dubai, anasola mzigo wake umwenga wakulawa Dubai wakuleta mndani mwe Tanzania, ana faida ya milioni 1 mpaka milioni 5, yategemea na mzigo ni mkulu kiasi gani. Ndio maana mesikana hivyo viba, kwa sababu una uhakika kwamba mtu anaengera mara umwenga mndani mwe Dubai hakoshe connection yoyose ija, hata connection ya kuno Marekani kuno hade kuikosha male. Na maanisha mbwani, kama una ndugu yako yose uja au mtu yoyose uja au TikTok yoyose uja udokingira ukaposti chintu chako mndani mwe tangano mwe Dubai ukagamba kwamba bana mie chintu chino nachitaga ona, kwa sababu laptop kuja mbe rahisi, kila chintu mbe rahisi viba hivyo. Wajamanya soko haja mndani mwe Dubai wakamba bana mie nataka vindu, kwa sababu kuja kuna chintu chikutangwa FedEx kwani va FedEx ni kampuni kulu ambayo ni uaminifu dikulava mzigo kulawa Dubai kuleta Marekani. Kwa hiyo simu ije kutage mndani mwe Dubai, mtu anaigula mara mwenga wale ukamtumira, ni easy sana kumtumira mndani mwe Marekani. Kwani va ni easy sana kusola vindu via kuvigala mndani mwe Tanzania.
Kwa sababu masaa 5 tu. Waniva, eh?
Okay.
Ndio maana silonga hivyo viba sikana Dubai na Tanzania, alafu unaweza kwenda China. China ni ngumu kidogo kuita kwake. Sikushauri mtu male kuhusu China kwa usevini, lakini unafanikiwa baadaye unaweza kupata mapesa ya kutosha ya kuita China na ukaita huko ukaone maisha yako je ukaone mwenye ipo yedi na vindu vyake ipo mvedi laptop zinachokutagula 5,000 shano kuno dola kuya utagula shilingi 10 vihiba,
Okay. Okay.
lakini ngumu sana kuingia.
So hanono chimuzize ni ya kwamba ose kulingana na maoni hayo, je, kuhitula hivyo monire nywe kuhitula sofulo kwa daha kukawagalusa wapate sehemu yedi ya kwenda mira na kupata maisha mapya labda.
Of course, kwa sababu hata chiswahili wa Kenya vino sevino wani mimi najenda na masuala hiyo najenda na mifano viba.
Okay.
Chiswahili wa Kenya, nchi yao yedi sana, beautiful country, haina vita, haina mbwani.
Niachko.
Mbona wamemerana kuno Marekani? Mbona wamemerana ndani mwa Dubai? Mbona ndani mwa China? Watana mbwani? Ugo wa vita, wanyirika vita,
Male
watana mbwani hausa.
wakaula maisha.
Sasa kwa hiyo ngonigambe kwamba wazigula wose chimemerane ndani mweka kuma chikala haja.
Alright. Okay, sawa.
Chikala haja kwa sababu eti si sawa male.
Aho ni aho chikuhaunga chaitana aho chaunganishiza na swali da kashano, then nadiambatane na swali da sita. Kwanjere noindani mwi Afrika weye kulongola kuwazula mwazulo enga uno uwazule haluse kama ni hapana. Kwa hivyo vilonge vya wakulonga kwa kugamba kwamba ni nyigusa tu, hata kama nowi mndani mwi Afrika ebu nawe ungoje ntambo za kuita Marekani tu chindedi ama sivyo?
Kwa fikiria zao wakufikiria waona hivyo, waona kwamba mie guni kale haja guni ngoje mpaka nkaita Marekani, lakini wao washindwa kuamini ama washindwa kumanya kwamba mie kuiza kuna Marekani mie sitakuvutwa na bobovi kata kunivuta.
Okay.
Aniva, eh?
Yep.
Kata kunivuta kuiza kuna Marekani. Kwa hiyo sinyigusa male mie mpaka use vino kuniona vino use vino nikale hano vino nawaza mbuli nkulu, nawaza kugoka tajiri vihiba. Kwa hiyo maisha yano hano use vino Marekani kuikala ngadigo si tajiri male, hapana.
Mashallah. Kwa hiyo hiyo yaonesha
Aniva, eh? Na ndo maana
kwamba wazojo mwahikudifikiria aho kabla ama
kabla na bado useme na mapicha yaho.
kipindi na mwe mndani mwe Afrika.
Marekani hano nkujangu huku tu zaidi ya kujangu huku hakuna maisha ya milioni ya male kweli na ugembera mie ndugu yangu.
Okay.
Na wandu wajawe kale wakungoja wanaweza kuno kama huna dream wene uize kuno nizoanza naho maisha vipi. Mimi sikumlemera mtu maye kuiza kuno Marekani, lakini mie hano sikupointi wa mame male wala si wantu wajima male na pointi vijana waniva, eh?
Okay.
Na pointi vijana na ndo maana mie vinokuniona hano dream yangu bado nchikufikiria kukaa bado, na ndo maana ishara Mwenyezi Mungu anatogola kuna kuda kuzenga na dize mndani mwezi simu zenyu ndikutangwa kukaya na dize vihi hivyo ambajo
Okay.
dikumadi Tanzania, China, Tanzania, China, Kenya, Dubai, Kenya.
Alright. Sawa. So nyuwe zumuni denyu, zumuni au lengo jako au lengo jenyu ni kuwaunga malika wachizigula wafafe handu mlekano ndani mwe dunia. Oh,
Lengo langu
naam.
lengo dangu mie ni kuinula uzigula, kuinula Afrika, kuinula vijana. Lengo dangu kulu na mie kusera viye na niswere, lakini ino kama dini vihiba aho kuabudu aho kuaminia vihiba. Kwa hiyo wantu mie sikuwafosi waamini chonko amini mie male vihiba hivyo.
Sikwalazimisha mali, lakini uya kuamini na uya kutongera icho nkulonga afanikiwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah.
So kwa mbwani nywe mndani mwe Marekani ambao mna udaho huo wa kujamanya vindu nga hivyo na hano sasa hivi mchigamba kwamba bado mna ndoto ya kugaluka tajiri. Mbona use sono mjamanye mbulio ya kulawa labda kubula isi tofauti tofauti na ilhali uwezo nga huo mna nao kwa use vino na sehemu enga hizo dada zikageuka ni haguhi kwenyu?
Mashallah, muuza swali dedi sana. Kwanza baada ya Ramadhani na safari yangu nauya naho Dubai. Dubai sita mara ntatu, kano mara kanne nkwingira.
Okay.
Naho Mwenyezi Mungu anatogola inshallah, mnago kano uwezo na afya na ningira mwe China, na nite pia China na nkakusinye bokikale.
Mashallah.
Lakini naona ugambire chinde ni Sudan normal mjomba.
Naam.
Trust me, mie Dubai sita mara ntatu. Kwa hiyo sikale mbuli zino nkulonga, mie mbuli zino zose nlongire zino. Sijui Somalia sikwenyu, sijui etangono hano wazigula mndani mwe Tanzania, uzigula wanziwa mndani mwe Tanzania, sijui etangono hano kuna wantu mndani mwe Kakuma wabavi. Zose zino experience zino sizipata kale na Tanzania. Mie ni mtu nsomire vi, basi yezi mali. Sande kwikala mwe chilole cha TikTok tu au sehemu yo sijankalonga tu, mbuli za chezi ezi. Mbuli ambazo nsomire vi.
Okay.
Mbanzionire. Waniona mie na degree hano nkale vi. Ani